Ni kuondoa ile hali ya kurudi nyuma. Maana kanisa, mpango wa Mungu ni sisi kwenda mbele, lakini badala ya kwenda mbele, wengine wamesimama pale walipo na wengine wanarudi nyuma. Na hiyo ndiyo hali ambayo kiu yetu kubwa, tunataka uamsho kwa ajili ya hiyo. Ukisoma kwenye Wafilipi sura ile ya 3 ule mstari wa 14, unaona ule ushuhuda wa Paulo. Wafilipi sura ya 3:14, Paulo anaeleza ushuhuda, anaeleza kiu yake. Kiu yake ni nini? Anasema nakaza mwendo nifikie mede ya thawabu ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo. Anakaza mwendo. Kwa mpango wa Mungu sisi ni kukaza mwendo kwenda wapi? Mbele. Mwambie jirani yako, mbele kwa mbele. Ehe. Kwa mpango wa Mungu, kama ambavyo Paulo anajieleza kwamba yeye anakaza mwendo. Anakaza mwendo. Na lengo halisi ni kufikia mede au thawabu. Kwa kukaza mwendo maana yake ni kwenda mbele, sawa sawa. Kukaza mwendo maana yake kama ulikuwa unatembea taratibu, kukaza mwendo sasa ni kuongeza nini? Hatua. Amina. Ndio maana sasa mwandishi wa Waebrania anashangaa, anawashangaa Waebrania, badala ya kukaza mwendo wanarudi wapi? Nyuma. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunahitaji uamsho kwa maana ya kuondoa ile hali ya kurudi wapi? Nyuma. Maana yake kanisa badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Tunarudi nyuma pale ambapo Mungu anataka tuwepo, hatupo hapo. Na hilo ni kanisa la dunia, sio ICC peke yake, sio sisi peke yake. Ndio maana tunafundishana uamsho ili uamsho utokee sasa. Na hapa sasa tunajipitisha kwenye kioo cha kujitazama. Sasa kwenye kuondoa hali ya kurudi nyuma, nataka tu tukaangalie dalili za kurudi nyuma. Na ninazo dalili karibu zaidi ya 10 hapa. Dalili za kurudi nyuma. Dalili za kurudi nyuma kanisa, maana dalili kubwa ambayo ni rahisi kuiangalia ni ile hali ya uvuguvugu. Kwa uvuguvugu wa kanisa ndio dalili kubwa ya kurudi nyuma. Ni dalili kubwa ile hali ya uvuguvugu. Unaposoma kwenye Ufunuo sura ile ya 3 ule mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 16, unaona Mungu anaongea juu ya habari ya kanisa la Laodikia. Anapoongea anasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa hiyo tunaona neno vuguvugu linaandikwa na hakuna mahali pengine neno vuguvugu limetumika. Amina. Lakini neno vuguvugu linatumika hapa. Mungu anapoongea na Yohana juu ya habari ya kanisa la Laodikia. Sasa kanisa la Laodikia lenyewe halikuwa moto wala halikuwa nini? Baridi. Maana yake kama ni Ukristo, tunautaka Ukristo, lakini dunia tunaitaka. Kwa hiyo uko wapi hapa? Katikati. Sawa sawa. Ndipo ambapo kanisa lilipo. Kanisa liko hapa katikati. Maana yake wokovu linapenda, lakini dunia linafanya nini? Linaitaka. Ndio maana Paulo anasema wala msifuatishe nini? Dunia, namna ya dunia. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo kanisa liko hapa katikati. Na huo ndio uvuguvugu. Maana yake sio moto, lakini uko baridi, unarudi kwenye hali ya ubaridi. Kurudi kwenye hali ya ubaridi. Kurudi kwenye hali ya ubaridi. Sasa nitakueleza kuna mambo 9 au viashiria 9 vya uvuguvugu wa kanisa au kanisa kurudi nyuma. Yako mambo 9, na leo kwa sababu pia nimeachiwa kwa kuchelewa sana, sijajua kama nitafika, nilikuwa nataka nifike hatua fulani. Leo nilikuwa natamani nizungumze viashiria viwili. Leo nilikuwa nataka nizungumze viashiria viwili. Kiashiria cha kwanza cha uvuguvugu au kurudi nyuma, kiashiria rahisi kabisa, ni matokeo ya waamini wanaozaliwa Vuguvugu. Ni matokeo ya waamini wanaozaliwa kipindi cha vuguvugu. Amen. Matokeo ya waamini wanaozaliwa kipindi cha vuguvugu. Hapa nimesema kibiolojia mtoto hufanana na mzazi, si ndio? Mtoto anapozaliwa hufanana na wazazi. Yaani hiyo ndio kiashiria kikubwa, nasema huyu ni mtoto wangu kwa sababu anafanana na wewe. Tuko sawa sawa? Hawezi kufanana na mtu mwingine na ukasema huyu ni mtoto wa kwako. Kwa hiyo ina maana kwamba wale watoto wa kiroho wanaozaliwa kipindi hiki wanafanana na hali iliyopo wapi? Kanisani. Sawa sawa, iliyopo kwa watu waliopo ndani. Hicho ndicho kiashiria. Hicho ndicho ambacho kiashiria. Maana yake watoto wanaozaliwa kipindi hiki ni dhaifu na tofauti na kipindi cha nyuma. Yaani watoto wa kiroho wanaozaliwa, tunafahamu wazazi, watoto wanapozaliwa sio wanapima mpaka zile kilo. Mtoto ana kilo ngapi? Mtoto anakueje? Tuko sawa sawa? Sasa ukiona mzazi unazaa mtoto dhaifu, maana yake shida kubwa haiko kwa mtoto, shida ipo kwa wewe mzazi. Halo? Inaonekana hukupata virutubisho vinavyotakiwa. Inaonekana wewe mwenyewe una upungufu, una mapungufu ndani ya mwili wako. Kwa yule mtoto anayezaliwa ni kiashiria cha kwamba wewe uko namna gani afya yako. Sasa hata katika afya ya kiroho vile vile inaonekana kabisa watoto wanaozaliwa kipindi cha sasa cha kanisa la sasa ni vuguvugu, ni wamezaliwa watoto ambao hawana nguvu ukilinganisha na watoto walikuwa wanazaliwa huko nyuma. Haleluya wapendwa.
Amina.
Watoto waliozaliwa huko nyuma, nakumbuka mimi namshukuru Mungu niliokoka kipindi ambacho sasa ile vuguvugu kama ninataka kwenda kuishia. Watoto ambao walikuwa wanazaliwa kipindi hicho, unakuta mtoto akizaliwa muda mfupi unaona ameinuka, muda mfupi anakwenda kushuhudia, muda mfupi yuko kwenye maombi. Yaani anazaliwa akiwa na kiu, anazaliwa akiwa na ile hali ya kumtafuta Mungu, anazaliwa akiwa katika ile hali ya kuona Mungu kwake nafasi nzuri. Lakini watoto wanaozaliwa leo ukiwaangalia hawako hivyo. Watoto wanaozaliwa leo ni watoto ambao ni kama mapozea, ni watoto ambao wapo hawawezi. Unakuta mtu mwingine anaweza akakaa hata miaka 10 kanisani, lakini hawezi, hata ukimwambia omba hawezi. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana tunahitaji toba na utakaso, turudi kwenye uamsho. Halo? Ndakupa mfano wa mtoto mmoja ambaye alizaliwa hapa na Yesu. Ukisoma Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 28 na ile 29, tunaona ile sura ile ya 4 yote ukisoma, tunaona kwamba Yesu anapita Samaria. Akipita Samaria, unaona Yesu anafanya huduma ya Injili kwa mwanamke Msamaria. Kwa sababu ya muda sitataka kueleza mambo kwa undani. Anafanya huduma ya Injili kwa yule mwanamke Msamaria. Na katika huduma hiyo ya Injili ambayo anaifanya Yesu pale, unaona yule mwanamke Msamaria pale pale baada ya kupokea ile Injili, kitu gani kilifanyika? Unaposoma ule mstari wa 28 mpaka 29, nataka uone mtoto wa kiroho anapozaliwa. 28 29, huyo ndio mtoto anayezaliwa na Yesu hapo, ambaye sisi kielelezo chetu. 28 anasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haiyamkini kuwa huyu ndiye Kristo? Unaona, huyu anazaliwa saa hiyo hiyo, lakini toto lenye afya linainuka, linakwenda kutangaza, linakwenda kushuhudia habari za Yesu. Anazaliwa hapo hapo, lakini baada tu ya kuzaliwa anatoka saa hiyo hiyo, na saa hiyo hiyo anakimbia mjini, Haleluya! Tunahitaji kanisa turudi kwenye viwango ili tuwazae watoto wenye afya. Tunahitaji kanisa turudi kwenye viwango ili ya kwamba watoto wetu watakayezaliwa wawe na viwango. Tunahitaji kanisa, sisi kama kanisa, Mungu atusaidie ili kutoka hapa sisi tukipata uamsho tutakaowazaa watakuwa na afya. Mtu atazaliwa hapo hapo atashangaa anainuka, anashuhudia habari njema. Anazaliwa hapo hapo akipata mafundisho anainuka. Lakini watu wa leo hata ukiwaambia nenda kashuhudie, watu hawaendi. Mtu ana miaka 10 kanisani hata kuomba hawezi. Mtu ana miaka 10 kanisani hata kushuhudia habari, ushuhuda wake tu. Unaona huyu mtu wala hata kuwa na ushuhuda wa mambo mengi. Unaona hapa anasemaje? Anasema hivi, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Huo ndio ushuhuda. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ushuhuda hauhitaji kuwa na maneno mengi. Shuhudia kile ambacho Yesu amekutendea. Je, una uwezo wa kushuhudia? Ukijikuta huna uwezo wa kumshuhudia mtu mwingine, wewe bado ni mapozea. Na mbaya sana kwenye mapozea humo humo wanazaliwa watumishi ambao ni mapozea. Sasa unategemea huyo mtumishi ambaye ni pozea atazaa. Na ndio ambayo ilikuwa tupeleke kwenye sababu ya pili ambayo sasa sina nafasi ya kuifikia. Kwa ina maana wale wanaozaliwa, wale watoto wanaozaliwa ni kielelezo cha kujua hali ya afya ya mzazi. Halo? Ni kielelezo. Kama mama umeathirika, mtoto ataathirika. Kwa hiyo athari haiko, shida ya mtoto haiko kwa mama, shida ya mtoto haiko kwake, bali shida ya mtoto iko kwa mama. Oh, Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Naomba Sound of Hope mwe mnachukua nafasi, muda wangu umeshanikatikia hapo hapo sasa na ninaishia hapo hapo. Kesho naendelea kukupa viashiria vingine. Yaani hapa kiashiria hiki ndio kinatupeleka kwenye kiashiria cha pili. Kiashiria hiki ndicho ambacho kinatupeleka kwenye kiashiria cha pili, na ambacho kwa pendo hiki ndicho kioo tunahitaji tujitazame, sisi tupo wapi? Na tukijitazama hapo ndipo tutakapopona. Ndio maana maombi ya leo tunaomba, tumekuwa tukiomba habari ya toba na utakaso kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, kanisa la Tanzania, viongozi wa makanisa, tunaomba kwa ajili ya taifa letu, sio ICC peke yetu. Tunaombea habari ya viongozi, tunaombea hata habari ya kanisa. Hebu Bwana fufua kazi yako. Yale maombi ya Habakuki ndio tunayoomba sasa. Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka. Haleluya wapendwa, fufua kazi yako. Huwezi kuzaa mtoto ambaye hafanani na wewe ukamwita ni wa kwako. Mtoto anayefanana na wewe ndio wa kwako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hatuwezi kuzaa watoto wenye afya wakati sisi wenyewe hatuna nini? Afya. Tuko sawa sawa? Tunahitaji afya katika kanisa la Bwana. Tunapoingia tutaimba wimbo wa kusifu hapa, tutakwenda kwenye kuabudu, lakini utakapofika hatua ya kuabudu, utakapofika hatua ya maombi, hebu omba Mungu, naomba nisaidie, nisaidie. Neno wewe mwenyewe omba wewe mwenyewe. Uamsho unaanza kwa mtu nini? Binafsi. Hebu jiangalie, jiangalie. Mungu naomba nisaidie, niimarishe kiroho ili nitakao wazaa wawe na afya ya kiroho. Mungu nisaidie. Kama vile ambavyo mama anapokuwa mjamzito anapewa virutubisho vingi, anapewa vitu vingi ili atakapozaa azae mtoto mwenye afya, ndivyo ambavyo hata wewe unahitaji kuwa na virutubisho vya kutosha ili wale wanaozaliwa waweze kuwa watoto. Tusizae watoto ambao ni premature, tuzae watoto ambao ni mature. Tuko sawa sawa? Tusizae watoto ambao ni premature ambao hawana, hapana, tuzae watoto ambao ni mature. Basi hapo tunaona Yesu alizaa mtoto ambaye ni mature, anazaliwa, anakwenda kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Na Samaria inamjia Bwana kwa mtoto aliyezaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Basi tutakwenda hapo, tutakuongoza kwenye maombi baadaye. Karibu timu ya kusifu na nani, Sound of Hope, tuongoze kwenye uimbaji.
Haleluya.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ya maombi, uko mahali hapa, unahitaji lolote, unasema nataka nifanye matengenezo na Mungu wangu, maana nataka, tumeona uamsho ni matengenezo, lazima urudi kwenye viwango. Nataka nifanye matengenezo na Mungu wangu ili nimuone Mungu, ili nahitaji ili kwamba hata atakapokwenda kuzaa nikazae watoto wenye nguvu, watoto wenye nguvu watakaosimama na kulipeleka shauri ya Bwana. Unasema Bwana, nahitaji kufanya matengenezo. Nyosha mkono wako pale ulipo, nyosha mkono wako pale ulipo, nikakuongoza kwenye maombi haya muhimu sana, ili Mungu afanye kitu katikati ya maisha yako. Unasema nataka nifanye matengenezo, nifanye matengenezo na Mungu wangu, maana ujumbe huu umenigusa kwa namna moja au nyingine, nataka sasa nifanye matengenezo. Nyosha mkono wako pale ulipo, ili kuongoza kwenye maombi ya kufanya matengenezo na Mungu wako, na unifuatishe maombi haya sasa. Sema, e Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nataka nifanye matengenezo na wewe Yesu. Nimezitambua njia zangu, nimeyatambua madhaifu yangu, nataka nibadilike, nahitaji uamsho ili nikuone wewe katikati ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Ewe shetani, rudi nyuma yangu, rudi nyuma yangu, unanikatisha tamaa, rudi nyuma yangu, rudi nyuma yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tukiwa katika hali ya maombi, utaendelea kuomba maombi hayo, na yule anahitaji maombi maalum utakuja hapa mbele, tutakwenda kuwekea mikono sasa. Unataka, unahitaji lingine lolote, kama ni uponyaji, chochote kile unataka tukipeleke mbele za Bwana, sogea katika madhabahu ya Bwana. Wakati huo mwingine ukiendelea kuomba kule kule ulipo, endelea kuomba kule kule ulipo, lakini wewe unahitaji maombi maalum, sogea katika madhabahu ya Bwana. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa ili aweze kukuhudumia. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa ili aguse maisha yako. Roho Mtakatifu yuko